Leo tuko na mfugaji wa mbuzi ambaye ameanza kufuga mbuzi kwa muda, lakini katika ufugaji wake kuna baadhi ya changamoto ambazo amekuwa akizipitia na kwa namna moja au nyingine imempelekea yeye kuweza kurudi nyuma kwa hatua fulani. Sasa wataalam tuko hapa ni Buchosa, ambapo lengo la kufika hapa kwa mfugaji huyu ni kufahamu hasa changamoto ambayo yeye anaipitia, lakini kuweza kumpatia majawabu ambayo atafanya hili tatizo tena lisiweze kutokea.
Mbuzi walikuwa ni zaidi ya karibia 100, ila kulingana na changamoto za kuugua ugua sasa hivi kidogo wanaenda kupungua. Sasa hivi mbuzi wameshapungua, yawezekana ni ndani ya kama kwenye 50 hivyo inawezekana wakafika. Miwili, nani ugonjwa wa kuua wingi hapa ni ndani ya miezi 2. Dalili wenyewe huwaga kuna changamoto zaidi, tuseme kitu kimoja, wanaanza kukonda, kule kupungua uwezo wa nguvu za kutembea, wanaanza kuwa wanatembea taratibu taratibu, hatimaye mbuzi mmoja anaposhia, hatimaye anashindwa hata kutembea. Anaposhindwa kutembea, basi huyo mbuzi anakuwa mdhoofu binihali, kuja kumchinja huyo mbuzi anakuta vya ndani vimeoza, sehemu ya utumbo inakuwa ni tatizo.
Na mbuzi wote wakifa wanaonyesha hizo dalili.
Hizo dalili. Madaktari wengi ambao tunawaleta hapa, unapowaambia wanakuja wanawatibu kwa madawa fulani, yawezekana tumtibu kwa dawa hizi, anajaribu kutibu hivyo hivyo, lakini hatimaye naona bado hali inaendelea ile ile.
Kwa hiyo hii hali imekuwa ikijiendeleza na hakuna jawabu mpaka sasa.
Jawabu alipo mpaka sasa hivi, ndo maana kuwaita na nyie mje mtusaidie zaidi.
Sawa. Lakini kama ni mfugaji uko mahali popote pale Tanzania, nina habari nzuri kwako. Koudijs ni kampuni iliyobobea katika kutoa bidhaa mbalimbali za chakula kwa mifugo. Hapa nazungumzia mifugo kama vile kuku aina zote, nazungumzia nguruwe, nazungumzia samaki na mifugo aina nyingine ile. Sasa wewe kama ni mfugaji na uko sehemu yoyote ile, watafute Koudijs na kuhakikishia hautajutia kuweza kutumia bidhaa zao. Hasa kwa wafugaji wa kanda ya Ziwa, hii ni habari njema kwako. Kuna namba hapa chini, watafute hawa Koudijs na waeleze shida zako, watakusaidia kuweza kupata lishe ambayo itaweza kubadilisha ufugaji wako na kuwa wa kihistoria.